Watanzania wameshauriwa kutambua fursa za ajira zilizopo katika sanaa mbalimbali zinazopatikana hapa nchini ili wajiletee maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Mwandishi wetu Malio Cheto ameandaa taarifa zaidi.
John Mponda anasema sanaa inatoa fursa ya kujiajiri kwa watu wa rika mbalimbali.
Mwandishi wa kitabu ajira, mtengeneza kitabu ajira, mwigizaji mchezo ule kwenye kitabu ajira, mwongoza mchezo ajira. Yaani kuna ajira karibia 9. Ukienda kwenye muziki hivyo hivyo, mwandishi wa muziki ajira, mtengeneza instrument ajira, mpiga chombo ajira, karibu ajira 12. Ndio maana wenzetu wa China, wa Korea wako mbali sana, kwa sababu amekubali sanaa na kuienzi, kwa sababu tayari inaondoa mawaa ya ajira miongoni mwa jamii.
Kwa upande wao washiriki wa tamasha hilo Siaeli Thomas na Doris Peter wanasema tamasha la mwaka huu limekuwa na msisimko mkubwa.
Na wasisitiza kwamba wawe wanapenda kuvaa vitu vya utamaduni, washiriki sana vitu vya utamaduni kuliko vitu vya China. Sio vizuri sana, siku mbili vimeharibika, lakini vitu vyetu sisi vya asili huwa vinadumu, vinakaa miaka na miaka.
Kwa hiyo pia ni fursa nzuri ambayo itawasaidia watu kutengeneza kipato, na pia wasione kwamba hakuna kazi. Kuna kazi ziko nyingi na biashara ziko nyingi, ni mtu tu kufahamu jinsi ya kufanya biashara na kuweza kufaidika.
Jumla ya vikundi 34 kutoka nchi za Afrika ukanda wa SADC wanashiriki katika tamasha hilo wakionyesha umahiri wao katika muziki, sanaa za maonyesho na ubunifu. Malio Cheto, TBC, Bagamoyo.